Anitafute kwa muda wake. Shanipata? Sio dhambi, anitafute kwa muda wake. Kwa hiyo nikwambie tu Bwana Almando, mimi siwezi kumdharau mtu, siwezi kumchukia mtu kwa sababu nina maisha mazuri.
Sawa. Mimi la mwisho Mwijaku, mzalendo wewe Mtanzania, na tumeona mitandaoni vita ya Tanzania na Kenya kuhusu game ya Ijumaa.
Ndio.
Mimi nataka kuzungumzia kidogo ya kesho.
Kesho.
Ijumaa kesho. So nataka wewe unasemaje kwa sababu Wakenya wamenunua tiketi.
Niwaambie Wakenya ni sawa sawa wanahangaika kutia chumvi kwenye bahari. Sisi ni kama tsunami Tanzania. Tena naomba niongee kwa kusimama. Hii taarifa iwafikie Wakenya kokote mlipo. Wakenya kokote mlipo, Tanzania ni kama tsunami. Tanzania ni kama tsunami. Kununua tiketi zote haisaidii. Kuanza kufanya fitna haisaidii. Kipigo kipo pale pale. Tutampiga Morocco kesho, na baada ya kumpiga Morocco kesho, nyinyi fanyeni kazi yenu na Madagascar huko. Alafu tuje tukutane tuonyeshane nani kidume. Kwa sababu kununua tiketi sio sababu ya kufanya sisi tusimpige Morocco. Tunampiga Mwarabu mapema sana. Na tuna sababu mbili za kumpiga Mwarabu. Sababu ya kwanza kumpiga Mwarabu, kwanza tunalipa kisasi. Wal kisasi haki. Uongo kweli? Kuna ndugu zetu walifanyiwa kule AFCON, mnakumbuka? Mnakumbuka AFCON ndugu zetu walichofanyiwa? Mnakumbuka? Kwa hiyo sisi tunaenda kulipa kisasi kwa Afrika wenzetu ambao walitendwa kule tumeenda Cote d'Ivoire. Tunakwenda kulipiza kisasi. Haijalishi wana wachezaji wa ndani tupu kwa sababu ni CHAN, sisi tukimfunga tunajua tumemfunga Morocco. Yaani haijalishi oh hii ni mashindano ya CHAN, hapana. Tukimfunga tunamfunga Morocco. Baada ya kumfunga Morocco, tunakwenda kufunga mdomo wa Wakenya. Tunakwenda kufunga, tutawapiga afu tunawapiga na sabuni. Tunawapiga afu tunawapiga na sabuni. Yaani sisi tunakupiga afu tunakuogesha. Na kesho Morocco, hakikisha tunanunua tiketi 500.
500.
Bosi, achana hiyo simu. Hakikisha mfanyabiashara tiketi 500. Tiketi 500 tununue.
Unga mkono timu yetu ya taifa.
Tukitoka hapo utanipa hela, utanikabidhi. Mimi nitajua nitazipeleka vipi, nitazichukua vipi ili niwagie mashabiki zetu. Tukishampiga Morocco kesho, kila mchezaji mmoja wa Morocco tunampiga na sabuni.
Sabuni.
Nenda nayo nyumbani.
Kaoge.
Kaogeni mjitakase. Tunampiga Mwarabu tunampiga kwa sababu Mwarabu hajawahi kutumia sabuni nzuri hata siku moja. Toka amepata uhuru. Falme za Kiarabu. Mkubwa Soap.
Mkubwa Soap.
Tunampiga na Mkubwa Soap Mwarabu. Baada ya kupigwa kesho tunampiga na Mkubwa Soap. Alafu baada ya hapo tunawasubiria Wakenya. Tutapiga kipigo kibaya mno. Kwa sababu kwanza tuna hasira na Wakenya. Tutapiga kipigo cha mbwa koko. Tena mbwa koko wenyewe mbwa jike. Unajua mbwa jike anavolia. Mbwa jike. Tutampiga Kenya vibaya. Mungu atusaidie tumuondoe Morocco kesho. Tukimtoa Morocco kesho, tunamsubiria sasa acheze na Madagascar. Si ndio? Lini? Si kesho hiyo hiyo? Au lini?
Kesho hiyo hiyo.
Basi akimaliza tu yeye tunamsubiria na Mungu yaani naonea huruma wa Kenya.
Na waambie watu kwamba kesho tutakuwa
Na ndio kwa mara ya kwanza tunaenda kuvunja uhusiano
Kabisa.
kwa Kenya. Tukiwapiga na ndio wao watakuwa sisi ni vibarua wetu. Tunawapiga kwenye siasa, tunawapiga kwenye football.
Michezo.
Alafu mwishoni tunawapa Mkubwa Soap.
Mkubwa Soap.
Mfanya biashara, wewe una hela.
Mwijaku, tuna swali la ushawahi kufanya kitu gani kikamfanya mpaka bosi wako Alikiba au Harmonize akasema kwamba nataka kukuremove?
Eh? Sasa mimi nina akili, nimesoma. Na Alikiba na Harmonize, they are so proud. Wako na mtu msomi. Mimi siwezi kuwa brandi za mabosi zangu. Na Mwambino niliwahi kumuonya, tafuta msomi, acha kuzungukwa na mambumbumbu. Madhara yake hapo anayaona. Anazungukwa na mambumbumbu, hajazungukwa na msomi hata mmoja. Alijaribu kumzunguka Beka Mipango kampunguza. Beka Mipango kapunguzwa.
Beka yupo tena na dawa.
Yani hayupo karibu. Unaweza kama pale hayupo karibu. Wanahisi tayari anamloga. Yaani mtu mwenye akili pale unapunguzwa. Yule Beka Mipango alikuwa anamnyoosha vizuri, lakini Don Fumbwe kaeka fitna fitna, nani ameweka fitna, amepunguzwa. Lakini huwezi kuzungukwa na wasomi usifanikiwe. Angalia Harmonize katulia sasa hivi. Kwanza angalia ngozi yake Harmonize ilivyo glow. Anapiga gym ngozi imeglow. Kanyooka. Kwa sababu gani? Yuko na mtu msomi, naambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Alikiba tajiri yule pale. Kanyooka. Na hakikisheni mwezi huu naachia ngoma. Harmonize na Alikiba. Mwezi huu. Harmonize na Alikiba naachia.
Kwa kikubwa zaidi ambacho kinamletea
Yaani ya kwako.
Ya kwao.
Mwijaku, kikubwa ambacho kinamletea shida Baba Levo na Diamond ni elimu.
Eh. Ni kuropoka na elimu. Ukiwa na elimu unajua kitu gani, yani hii shoti niigusishe wapi. Unajua sisi tunatengeneza shoti, lakini shoti yako naangalia uigusishe wapi. Sio kila shoti unatakiwa uitengeneze. Kuna shoti nyingine unaua brand. Mfano kama pale amemshusha msanii wake. Kwa hiyo Mwambino anashindana na Mbosso. Kwa hiyo Mwambino mshindani wake ni Mbosso.
Umeona? Manake Mwambino mshindani wake Mbosso anashindana na Mbosso. Mbosso ambaye tayari anahangaika sasa na kiwanja Mburahati anakimwagilia maji. Yaani ndio anashindana naye. Ila kweli kuwa uyaona. Lazima, lazima. Na leo nikitoka hapa tunaenda kwa Konde.
Tunaenda. Na tutampelekea hii Mbosso sabuni kama pole.
Kwamba Diamond anapigia watu wa online.
Wambanie Mbosso. Kashapigia wengi.
Umejuaje kama anapiga?
Mimi jana nimeongea na Mbosso. Wakati napata taarifa, wakati jana napata taarifa za, wakati napata taarifa za Lava Lava. Sitani nusu niplay kidogo, hata kidogo tu.
Weka.
Yaani anachosema tu Wasafi basi.
Acha tu. Mstili, mstili. Ndo anajitafuta bado.
Ngoja hii simu ya kwangu basi, achia, achia, achia.
Basi anajitafuta.
Ndio, achia, achia.
Mwache,
Unajua nimekuleta.
Sawa.
Kwa sasa uacha, Acha ujuaje.
Umesikia? Anajitafuta bado, bado anajitafuta. Sasa hiyo haikai vizuri. Mwemba.
Ngoja.
Mstili, mstili kijana watu anajitafuta bado.
Ngoja akati si play, yani naonyesha tu video hii hapa. Yaani si play nisikize.
Basi anajitafuta bado, mwache. Wewe zungumza, zungumza.
Hujanielewa? Yaani nisikize, si play nisikize.
Mwe sikiliza.
Bwana Mkubwa Soap sasa hivi maduka si play, tulia basi.
Spray.
Sasa unashikashika vile nitai play. Kuhusu Mkubwa Soap niwaambie Watanzania, kokote tutakapokutana nao na nikuta unatumia sabuni ya Mkubwa Soap kokote pale unakula 100,000.
Unakula laki.
Na tajiri mwambie kabisa anipe mzigo nikae nao. Mshanielewa?
Tena mkoani.
Tunakwenda mkoani, tunaruti tena online, jiandaeni.
Tunakwenda na hivi tukimaliza Moshi
Tuna safari ya Moshi kiwandani tukatembelee.
kwenye kiwanda.
Mshabata, eh? Riki utafanya utaratibu ya wenzio, tunakwenda kiwandani. Baada ya kutoka kiwandani tutakula bata kidogo Arusha tuchukue.
Liki ana matatizo.
Na matatizo.
Tutakwenda
Ana matatizo.
Kachika.
kwa Mrombo.
Kwa Mrombo tutaenda kula pale enjoy kuku, alafu tukitoka pale tutakwenda Morogoro na Mwanza. Kwa kaeni mkao kula. Niwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari.
Tutakuwa tunazileta sabuni.
Ngoja John chukue sabuni.
Sasa ngoja kwanza.
Kwa sehemu kote kuna viwanda huko Mwanza na Dodoma.
Mimi nakukabidhini sasa sabuni.
Sawa, tukabidhi.
Kiwanda kiko Moshi.
Yes, kitendo la kuwakabidhi ili sasa.
Yes. Njoo simamia huku, njoo simamia huku, njoo simamia huku tajiri. Alafu unipasa mtetezi.
Mwijaku, wakoko analiaje?
Yeah. Mbwa koko jike.
Sasa hizi naanza na wewe. Hizi sabuni.
Yeah. Sawa tajiri. Usiwaplay ndani ya Mbosso. Usiwaplay.
Sasa nafanya kumkabidhi Mwijaku.